Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana ya kwamba imani ni roho. Sio, mnanielewa? Imani ni roho. Kuwa hakika. Tunaposema hakika, unaamini kitu ambacho hujakiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kitatokea. Okay? Kitatokeaje? Hujakiona. Yaani mimi naweza nikaamini mwaka huu nitaumaliza. Yaani naamini hivyo hivyo mwaka huu nitamaliza. Ili kifika masaa mawili tumeenda kumzika mtu. Si ndio? Halafu nikirudi nasema mimi sifi, mwaka huu nitaumaliza. Kuwa na hakika, roho. Kuwa na uhakika ni roho. Kwa nini tunaenda kanisani hatubadiliki? Hatuna imani. Wote nilifundisha Jumapili, kila mmoja na imani, lakini imani ya kuongeza hatuna, ya kupata vilivyo sirini hatuna. Na ndio maana tuko vile vile. Wewe ni mlokole wa kila siku, ila sio mlokole unayebadilika kwa kile unaposikia neno. Mnakumbuka wasomaji wa Biblia, Musa akawaambia wana wa Israeli watoe kwa kadiri ya imani yao, wakarudi nyumbani. Si mnanielewa? Maana ya kwamba walikuwa watoa, walikuwa wanatoa kwa sababu wanavyoviona tu wao kwamba mimi nimejisikia leo nitoe 500, nimejisikia nitoe 100 ngapi. Ile sio imani, kwa kadiri ya imani yao, yani moyo wao unavyowapa kufanyaje? Kupenda. Wakaenda kuchunguza moyo, hivi nachomtolea Mungu ni sawa sawa? Wakasema la hasha, sio sawa sawa. Waliporudi walitoa zaidi ya kile walichokuwa wanakitoa. Kwa nini? Walibadilika. Kilichowabadilisha ni nini? Ni neno la Mungu. Sisi hatufanikiwi kwa sababu hatubadiliki.